Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah, kutokana na tatizo lake. Tunamwomba Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amtibie mtu huyo, na kwa uwezo wake Allah anamtibia Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu, leo nipo katika somo la hizi zinaitwa sikesike. Watu wa Kigoma wanaziita sikesike. Kigoma pale nimekwenda wanaita sikesike, wengine wanaita mturuturu, wengine wanaita mbegu za lufyambo. Inshallah zina majina nyingi kutokana na makabila yenu huko tunavyoishi sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali. Dawa hii ndugu zangu ni dawa kubwa sana kwenye tiba. Kwa elimu ya tiba, kwa utabibu, kwa utafiti, hii dawa ina uwezo wa kufanya maajabu makubwa sana kwenye tiba ya aina yoyote, kwenye mvuto wa aina yoyote, mvuto ambao ni wa hatari, kutibu maradhi yote sugu, sikesike hizi zinaingia. Kutibu kila aina ya unachokijua wewe kibaya, msikesike hizi zinaingia, kuanzia mizizi, majani, kamba na matunda yake haya. Ila leo nipo kwenye matunda inshallah. Sasa nataka nikupe tu njia moja, lakini zinaingia kwenye njia nyingi sana inshallah. Kutokana na muda wa Ijumaa inshallah, tunapeni faida hii, twende tukawajibike inshallah. Nakupa njia ukitaka kutengeneza mvuto wa biashara kwa kutumia sikesike hii. Kwanza pima vipimo sahihi, sehemu husika hiyo iko salama, kadhalika na mtu anayeuza awe salama, bimana awe vikwazo hana, mashetani hana, mapepo hana, awe yuko salama. Cha kufanya, chukua sikesike 12, hisabu sikesike 12, kisha chukua mtama mweupe mbegu 12, chukua mpunga mbegu 12, chukua ulezi mbegu 12, chukua ufuta mbegu 12. Ukishamaliza kuchukua mbegu zako hizo 12, andaa mwami wa siafu, andaa mwami wa mchwa. Ukisha andaa mti uliopigwa na radi, huo viwe original ndugu yangu, usitumie vitu feki vya kununua. Ili uone faida, andaa vitu hivi viwe original. Kisha chukua fimbo ya kipofu kidogo tu, chukua kiazi cha mlangamia, kisha chukua mfupa wa ndege yule ambaye huwa anataga chicha linaning'inia, mfupa wake yule ndege, ule mfupa utautwanga upate unga wake, ima funga tu kama jinsi ilivyo. Ukimaliza hapo, chukua mchanga wa masoko 7 makubwa, chukua mchanga wa bahari, mto, mabwawa, yani zile sehemu ambazo zina mikusanyiko kidogo kidogo, sehemu zote za mikusanyiko, mahakamani, hospitali, si chukua mchanga kidogo kwa nia, so uende tu, hapana, nenda kwa nia ndugu yangu. Hii ni tiba, hii ni mvuto mujarabu sahihi. Ukishamaliza hapo, funga vitu vyako vyote hivi kwenye kitambaa cheupe, nenda makaburini, nenda kalaze siku 3, itoe. Njoo njia panda, ilaze siku 3, siku ya 7 itoe. Chukua udi, ifushe udi kwa nia. Ukishamaliza hapo, dawa hii weka ndani ya chungu, tafuta kachungu kadogo, kisha kile chungu kiweke sehemu husika ya biashara, funga juu, ima chimbia chini kwa nia. Isipokuwa tu pale kila siku unawasha udi mmoja. Ndugu yangu, ni hatari, huu ni mvuto wa hatari sana. Inshallah turizike na haya machache, nitakuja kuwapa njia nyingi kadha wa kadha kutokana na muda inshallah Allah atakaotujalia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.